Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana, na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo pia tunaungana katika ukurasa wangu. Basi wewe kama ni Muislamu, wewe kama ni Mkristo, wewe kama ni mpagani, basi ungana na mimi moja kwa moja kupitia ukurasa wangu huu. Ukurasa wangu unafundisha masomo ya tiba asili na tiba mbadala. Unajifunza mambo mengi moja kwa moja kupitia ukurasa huu wa YouTube. Basi huwa najitoleeni kuwaleteni masomo na elimu nyingi sana kupitia ukurasa huu na mambo mbalimbali, ili uweze kujua kinachoendelea na uweze kujifunza vitu vingi. Basi leo kama ni mgeni, subscribe channel yangu, like, share hapo ili uweze kupata masomo moja kwa moja hapa YouTube. Leo hii nimekuletea ubani. Huu unaitwa ubani mashtaka au ubani mushtaka. Hivi vinatumika katika masuala mbalimbali. Mshtaka hii au mashtaka inatumika kwa ajili ya kushtakia jambo. Ubani una matumizi mengi, kuna ubani wa kila aina na kuna ubani mwingi kweli kweli. Lakini mimi nitataja ubani maka, ubani karaa na ubani mushtaka huu. Ubani mushtaka unatumika katika masuala ya kujishtakia jambo. Mfano mtu amekuibia, mfano mtu amekuibia, mfano mtu amekufanyia ubaya, mfano mtu amekuloga, unashtakia. Mfano mtu unataka kufanya dua kwa shtaki jambo fulani, basi unaweza ukatumia ubani mashtaka, ukachukua chetezo chako vizuri, ukaweka mbele yako, ukachoma ubani huu kwa manuizi, basi utapata kile unachokitaka. Pia unaweza ukatumia kushtaki ugonjwa kutoke, jini kutoke, mzimu kutoke, kafara za kila aina, uchawi, basi unaweza ukashtakia hapo unapokuoga, au pia ukichanganya na baadhi ya dawa kama nilivyo. Kama unakuwa namna hii, unatumika kwa ajili ya masuala mazuri, masuala ya heri. Unaweza ukatumia pia kunywa. Kwa wale wanafunzi unataka kuongeza akili, pendelea kutumia ubani maka. Unachukua kidogo, unatwanga, unakuwa unga, unakuwa unachemsha kidogo, unatumia kunywa au kutafuna, basi ni mzuri kuweza kukuongezea pia kumbukumbu. Ubani maka huu unatumika kwa matumizi mengi. Unatumika kama fusho zuri, kuvuta malaika wazuri katika nyumba, kufanya dua, kuita majini, kuita viumbe katika kazi yako. Kama una kazi fulani pia unaweza ukatumia ubani maka ukachoma. Pia ni mzuri sana kwenye biashara, ni mzuri katika kazi kama utachanganya na baadhi ya miti humu ndani. Basi unatumika katika masuala mbalimbali mazuri na masuala ya shari pia unatumika, na pia ni kama ubani mashtaka. Unaweza ukatumia ubani mashtaka ukaandika. Kuna wengine unaweza akatumia akaandika tarasimu fulani, akachora, akaandika maneno yake, akashtaki, akafunga, akachoma kwenye moto, au akaenda kutundika juu ya mtu, akatuma hata jini kwenda kwa mtu. Wanatumia njia namna hii kwa kutumia ubani huu. Unaweza ukatuma jini ukafunga juu ya mti mkubwa au mkuyu, au ukachoma kwenye mkaa wa moto, basi kiumbe kikabadilika na kikaingia mtu moja kwa moja. Ni siri kubwa sana. Leo nimekuletea matumizi ya ubani mashtaka. Wewe ukiwa na ugonjwa tumia, ukiwa na maradhi fulani tumia kuoga, pia tumia kujivusha. Ni dawa nzuri sana. Basi endelea kusubscribe channel yangu hapo. Nayoleteni masomo haya ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Namba zake za simu ni 0745382890. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukanipata kwa namba nyingine 0657 86 14 28. Pia unaweza ukanifollow imo, Instagram, WhatsApp au moja kwa moja ukanipigia simu ukiwa na shida, tatizo, ugonjwa wote, basi fanya mawasiliano na mimi na Mwenyezi Mungu atakujalia. Kama hujapata huduma pia unaweza ukapata au ukaagiziwa dawa yoyote ile mkoani, au ukafika moja kwa moja ofisini kwangu maeneo ya Mwanza National na ukajipatia mambo mengi. Pia unaweza ukapata dawa au maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya.